Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Arusha, ambapo watu watatu waliokamatwa wiki iliyopita mkoani Arusha kwa tuhuma za utoroshaji wa madini wamefikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Arusha wakikabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo utakatishaji fedha na uhujumu uchumi. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi wa wilaya ya Arusha Al Mushi, mwendesha mashtaka wa serikali Tasila Asenga amesema watuhumiwa hao walitenda kosa hilo siku ya tarehe 26 Juni 2019 katika jiji la Arusha wakihusika na utoroshaji wa madini kwenda nje ya nchi kinyume na utaratibu, huku wakijua kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Watuhumiwa hao ni Bakari Rajab, Kunga Latifa, Abdalla Mwalengwa pamoja na Josephat Joseph Shayo, wakazi wa Arusha. Watuhumiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shtaka hilo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 19 Julai 2019. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas.
Oya, ingia msahau.
Ingia kule. Hapa brother, eti hapo.
Ingia.
Miwa tofauti kidogo.
Eh?
Mzee unaingia.
Unataka kuja kuingiza?
Tanguliza miguu mwanangu.